Yes, mambo vipi? Karibu Dj Hazuu TV kwa ajili ya kupata update ya ile story ya kwake Billnass pamoja na mtoto Nandy. Utakuwa na kumbukumbu nzuri kwamba mapema leo ilisambaa video ambayo ikimuonyesha Billnass pamoja na Nandy wakiwa kitandani wakifanya yao, na mwisho siku ya video haijulikani kwamba nani ambaye ameisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Sasa story bado inazidi kunoga kwa sababu Billnass ameamua kutupa taarifa ya kile ambacho anakiamini yeye na kujitoa kabisa kwamba yeye amehusika kwenye kutoa hiyo video au anahusika kwa namna moja au nyingine kuridhia kushuti hiyo video na Nandy wakiwa kitandani. Billnass kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, jana ilikuwa ni siku yangu nzuri sana ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwangu. Siku moja nyuma alinitafuta Nandy ambaye tuliwahi kuwa kwenye mahusiano ya pamoja kwa kipindi. Akaniomba nimtumie picha zangu na yeye za pamoja aposti kwa ajili ya birthday yangu. Nikamweleza ukweli, sina memory yoyote ya pamoja na wewe sababu tulishaachana, nilifuta na heshimu mahusiano nilionayo sasa hivi. Kwa bahati mbaya nilichelewa kuamka jana, nikakuta simu nyingi sana za interviews. I thought ni kwa ajili ya birthday wishes. Then nikakutana na interview ambazo zinanitaka nieleze juu ya picha iliyopostiwa na Nandy. Sikuwa najibu sababu sie niliyeposti na sikuwa nayo hata kwenye backup hizo picha. Nikazifutilia nikakuta picha imepostiwa na Ray Jones pamoja na official Nandy mwenyewe. Nikamtafuta Ray Jones kwa WhatsApp, kwa nini umeposti vile? Madhara yake si unayajua? Akaniambia ametumwa na Nandy mwenyewe. Then ikapostiwa na Nai official ambaye ni rafiki wa Nandy. Kaniletea shida sana kwa mpenzi wangu. Billnass anaendelea kusema kwamba nilijitahidi kujielezea lakini swali lilikuja, hata kama mmeachana anapata wapi hiyo authority ya kuposti? Ikabidi nimtafute Nandy na kuhoji kwa nini uposti picha kama ile. Akasema ni gift yako ya birthday, nimetaka utrendi. Sikuelewa, nikamuuliza umetazama upande wangu lakini? Akatuma voice notes ambayo ninayo akielezea kwa nini kaposti picha na mipango ya utoaji wake wa wimbo mpya. Uzuri nina hiyo voice notes na baadhi ya SMS sababu mawasiliano tulikuwa tunafanya Snapchat. Kwa kinywa chake mwenyewe alinieleza wamepanga kiki kubwa sana na timu yake itanihusisha mimi. Nikahoji sana ni kiki gani hiyo? Nimpige Aslay kwenye video yake kwa utani? Hakujibu tena teksti. Leo nimeamka kama saa 8 au saa 9 mchana, maana nililala saa 2 asubuhi. Nilivyoamka nimekuta simu nyingi za ndugu, jamaa, watangazaji na marafiki, lakini nilikuwa nashindwa kupokea sababu ya tatizo la WhatsApp call hapa UAE. Akimaanisha yuko Uarabuni pale. Anasema nikabahatika kuiona hiyo video, kiukweli nimelia sana. Hakuna kitu kinaniuma kama mama yangu mzazi anavyonipenda akutane na tukio kama hili. Nikajaribu kumtafuta meneja wangu mchafu afanye mawasiliano na Nandy kuona imekaje, lakini Nandy alisema hajui lolote na aliwahi kunitumia hii video, kitu ambacho sio kweli hata kidogo. Niko na akili zangu timamu. Billnass maelezo yake yakawa hajatosha kwenye posti hiyo, akaposti posti ya pili the same picture, akaendelea, niko na akili zangu timamu. Nasema kama kuna njia yoyote aliwahi kunitumia video hiyo ama kwa WhatsApp au popote, niko tayari kuwajibika. Sijawahi kuwa na video kama hiyo wala katika kipindi changu chote cha mahusiano na Nandy, hata ma-ex wangu wengine. Sijawahi kudeal na kamera faragha. Nimekuazika sana, naomba radhi wazazi na familia yangu, ndugu zangu na mpenzi wangu. Pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Sanaa la Taifa, akimaanisha BASATA, mamlaka zote husika, media na wadau wote wa sanaa, management yangu, mashabiki zangu na hata watoto na familia yangu itakayokuja kukutana na fedheha hii. Akamalizia kwa kusema niko tayari uchunguzi ufanyike kubaini chanzo cha video hii. Naona simu ni nyingi, lakini siko kwenye hali nzuri hata kidogo. Naamini hayo niliyoandika atatisha kwa sasa. Nani atatisha sasa? Nandy au? Nilikuwa najiuliza mwenyewe wanangu vipi? Lakini kwenye posti hizi ambazo ameziposti Billnass amefunga comment. Hauwezi kucomment chochote kwenye hizo posti. Sasa baada ya mtu mzima Billnass kuposti haya, Nandy naye kwenye akaunti yake ya Instagram ameposti picha yake na kuandika maneno yafuatayo. Kwanza aliposti picha akiwa anapiga kinanda, akaandika, napenda kuchukua nafasi hii kuomba radhi sana sana familia yangu, ndugu zangu, mashabiki wangu na serikali kwa kilichotokea. Bado siko sawa, naomba mniombee uzima. Yeye karuhusu comment, kwa hiyo watu wanatiririka pale kati. Unaweza kupita kwenye akaunti ya Instagram ya kwake Billnass ama ya official Nandy ukajionea kile ambacho kinaendelea. Mimi kazi yangu ni kukudondoshea kila kitu ambacho kina trend kutoka Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Hakikisha umesubscribe hapa ili kila video ambayo nitaiposti inakujia on time, lakini pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. I'm out for now.